عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayat muhkamat hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yeye ndiye aliyekuteremshia wewe kitabu, yani Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na katika kitabu hicho kuna aya ambazo ni muhkamat, zinatoa hukumu, lakini kuna wa ukhra mutashabihat, kuna nyingine za tatiza, ni mutashabih, zinatatiza. Sawa. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao katika nyoyo zao wana ugonjwa, wana utelezi, wana kupotea, fayattabi'una ma tashabaha minhu, hufuata zile ambazo zina nini? Zina shubuhat, zinatatiza. Nini maana ya shubha? Shubha ni kwamba kitu chazungumzwa ukikiona kama vile ni haki, kumbe kitu kile sio nini? Si haki. Kinafanana na haki kama vile haki, lakini kumbe sio nini? Si haki. Na moja katika vitu hivyo, kuna baadhi ya ikhwa au kuna akhi mmoja yeye anasema kwamba ama salafi hawa wamefunga Arafa siku ya Ijumaa, na Mtume alayhi salatu wassalam amekataza kufunga funga ya sunna yoyote siku ya Ijumaa. Kisha akashazungumza hivyo, watu wameshashika, hajatolea maelezo wala nini. Kwa hiyo hii imekuwa nini? Ni shubha. Kwa nini shubha? Ukiangalia kama mbona ni kweli, maana hadithi za Mtume zipo ambazo zinakataza watu kufunga nini siku ya Aljumaa, na kweli masalafi wamefunga Arafa siku ya nini? Ya Aljumaa. Kwa hiyo kama wamefunga siku ya Aljumaa, huona wameingia kwenye mambo yaliyokataza hawa. Sasa tayari hii ni tuhuma kwa masalafi, sio? Ndio nikataka nilibainishe hili. Tayib, imekuja hadithi katika Sahihi al-Bukhari, hadithi nambari 1849. Imekuja an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiyya, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yakula, akisema la yasumanna ahadukum yawma al-jum'ah, asifunge mmoja wenu siku ya nini? Siku ya Ijumaa, illa yawman qablahu au ba'dahu, isipokuwa afunge siku kabla yake au siku baada yake. Yani kama utafunga Ijumaa, uhakikishe unafunga na siku kabla yake, siku uhakikishe umefunga siku kabla yake au siku baada yake. Tumeelewana? Kwanza kwa hadithi hii hapa inaondoa ile shubha ya kwanza ya kwamba eti sunna haifai kufunga siku ya Ijumaa moja kwa moja kama alivyozungumza hapa. Tayari Mtume anatuonyesha kumbe ukifunga kabla yake itajuzu kufunga nini? Aljumaa, au kufunga Aljumaa na ufunge siku baada yake, na hiyo ni sunna, sio? Kwa hiyo hapo tayari shubha ya kwanza imeondoka ya kusema kwamba haijuzu moja kwa moja kufunga siku ya Aljumaa. Maana yake ni kwamba hapana, ukifunga siku kabla yake au siku baada yake inajuzu. Hiyo ni hadithi ya kwanza katika Sahih al-Bukhari. Tayeb, hadithi ya pili katika Sahih Muslim Vile vile kaipokea Abu Huraira radhiallahu anhu qala, kwamba Mtume alisema la takhtassu lailatal jum'ati biqiyamin min baini layali, msihusishe siku ya Ijumaa kwa kisimamo, kwamba siku zote wewe husimamii usiku isipokuwa Ijumaa tu, msihusishe. Wala takhtassu yawma aljum'ati bisiyami min baini alayami, wala msihusishe siku ya Ijumaa tu kwa funga katika hizi siku za Allah, illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum, isipokuwa hiyo Ijumaa ipatikane kwenye funga ambazo anadumisha mmoja wenu funga hizo. Mfano, mtu anadumisha ayyam albir, kila mwezi anafunga ayyam albir, siku nyeupe. Sasa wakati anataka kufunga ile siku nyeupe, anakuta mwezi 10 ambayo siku nyeupe ni mwezi 13, 14 na 15. Akakuta katika hizi siku nyeupe imeingia Ijumaa. Hapo itafanya nini? Itajuzu kufunga, kwa sababu hajaihusisha Ijumaa peke yake. Ameifunga siku ya Ijumaa akiwa na nia ya kufunga masiku meupe. Naeleweka? Na katika Sahih al-Bukhari imekuja vile vile an Juwairiya bint al-Harith radhiyallahu anha, kutoka kwa Juwairiya bint al-Harith radhiallahu anha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala alayha yawm al-jum'ah, Mtume alayhi salatu wassalam aliingia kwa Juwairiya siku ya Ijumaa, wa hiya saima, akiwa amefanya nini? Amefunga. Faqala, akasema Mtume kumuuliza Juwairiya, asumti amsi, je, jana ulifunga? Qalat la, akasema hapana. Qala turidina an tasumi ghada, je, wataka kufunga kesho? Qalat la, akasema hapana. Qala, Mtume akasema faaftiri, basi fungua. Waqala Hammad ibn al-Ja'di sami'a Qatada hadathani Abu Ayyuba anna Juwairiya hadathathu faamaraha faaftarat. Asema kwamba Hammad kwamba yeye alisikia kwa Qatada kwamba Qatada yeye alielezewa na Abu Ayyub kwamba Juwairiya alimuelezea habari hizo, akaamrishwa ni Mtume akafungua. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ametia nia ya kuifunga Aljumaa kama Aljumaa peke yake. Qala Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullah ta'ala fi al-Mughni juzu ya 3 kurasa wa 53, asema Ibn Qudama, yukrahu ifradu yawm al-jum'ah, ni makruhu kuipwekeza siku ya Ijumaa peke yake bisaumi, kwa kufunga, illa an yuwafiqa dhalika sawman kana yasumu, isipokuwa labda iafikiane na funga ambayo ilikuwa akiifunga mtu, mithlu man yasumu yawman wa yuftiru yawman, mfano kama mtu anayefunga siku moja akafungua siku ya pili, siyamu Daud, sio? Na huyu itajuzu kufunga siku ya Ijumaa. Fayuwafiqu sawmuhu yawm aljumaa, kwa hiyo funga yake ikaafikiana na siku ya Ijumaa. Wa man aadatuhu sawmu awwal yawmin min ash-shahri au akhirihi au yawmi nisf, na mtu yoyote aliye na kawaida ya kufunga mwanzo wa mwezi au mwisho wa mwezi au katikati ya mwezi akaangukia na Ijumaa, itajuzu kufunga. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi asema katika al-Majmu' Sharh al-Muhadhab juzu ya 6 kurasa wa 479, qala ashabuna, yani ash-Shafi'iyya, wamesema masahiba yetu, yani Mashafi, yukrahu ifradu yawm al-jum'ah, ni makruhu kuifunga peke yake siku ya Ijumaa, bisawmi, kuipwekesha kwa funga. Fa in wasalahu bisawmin qablahu au ba'dahu, kama ataiunganisha na funga kabla yake au baada yake, au yuwafika adatan lahu, au ikaafikiana na kawaida mwenyewe yuko nayo, min nadhar bi an nadhara sawma yawmi shifa maridhihi, Kama mtu kaweka nadhiri kwamba siku mgonjwa wake akipona labda atafunga siku hiyo, au kudumi Zaidi abadan, au kudumi Zaidi, au kama kuja kwa mtu kama vile Zaid, fawafaqa aljumaa, zikaafikiana na Ijumaa akifunga lam yukra. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika al-Fatawa al-Kubra juzu ya 6 kurasa 180, inna sunnata, hakika sunna, madat bikarahati ifradi Rajab bisawm, imeshapita sunna siku nyingi kwamba ni makruhu mtu kuupwekesha mwezi wa Rajab kwa kufunga, wa karahati ifradi yaumi al-jum'a, na ni makruhu kupwekesha siku ya Ijumaa. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala sema, wa amma al-jum'atu, ama Ijumaa, fala yusannu sawm yawmiha, si sunna kufunga siku yake hiyo, wa yukrahu an yufrada sawmuhu, na ni makruhu kupwekeshwa funga ya siku ya Ijumaa. Katika Sharh al-Mumti' juzuu ya 6 kurasa 465. Lakini sasa yustathna min hadha an-nahyi, inavuliwa katika haya makatazo, man sama qablahu au ba'dahu, mwenye kufunga kabla ya Ijumaa au baada yake, au ittafaqa wuqu'uhu fi ayami lahu 'adatu bi sawmiha, au ikaafikiana ile Ijumaa na siku ambazo yeye ni kawaida kufunga, kama yasumu ayyama albidhi, kama mwenye kufunga siku nyeupe, au man lahu 'adatu sawmi yawm muayyan, au mtu ambaye ana kawaida ya kufunga siku maalumu, kayaumi Arafa, kama mtu aliye na kawaida ya kufunga siku ya Arafa, fawafa yauma aljumaa, ikaafikiana hiyo Arafa siku ya Ijumaa, kama sisi tulivyofanya mwaka huu, umeelewana? Wayukhadhu minhu jawazu sawmihi, hapo itakuwa inajuzu kufunga. Liman nadhara yauma qudumi Zaidin, na yeye akazungumza hivyo hivyo kwa mtu aliyekanadiri siku atakayokuja Zaidi, mimi nitafunga mathalan, au yaumu shifai fulani, au siku atakayoponywa fulani, akawa amepona kutoka kwenye ugonjwa wake, nitafunga. Ikafikiana kapona siku ya Ijumaa, asema hapo itajuzu kufunga siku hiyo. Unzur kitab Fath al-Bari Ibn Hajar al-Asqalani al-Shafi'i rahimahullah ta'ala. Wakadhalika man alayhi sawmu qada min Ramadan, pia itajuzu kufunga siku ya Ijumaa kwa yule ambaye anafunga ya kulipa katika mwezi wa Ramadhani. Fayajuzu lilmuslimi an yasuma yawma aljumaa qada'an, itajuzu kwa Muislamu kufunga siku ya Ijumaa kwa kulipa, an yaumi Ramadhani, siku ya Ramadhani, walau mufrada, hata kama ni hiyo peke yake. Hiyo ni Fatawa Lajna Daima juzuu ya 10 ukurasa 347. Wakadhalika lau wafaqa Ashura, na ndio hivyo hivyo Aljumaa kama itaafikiana na nini? Na Ashura. Ashura ni ile siku ya 10 ya mwezi wa Muharram ambayo watu wanafunga siku hiyo moja tu, ikaafikiana ni Ijumaa, inajuzu kufunga. Au Arafa, au ikaafikiana nini na siku ya Arafa, ikaafikiana yaumul Jumaa, fayasumuhu, mtu itabidi afanye nini? Afunge. Lianna niyatahu Ashura, kwa sababu nia yake huyo anafunga nini? Ashura. Wa Arafata, na nia yake pia anafunga nini? Arafa. Walaisa aljumaa, na nia yake sio kufunga nini? Aljumaa. Unakuta upotoshaji ambao ameufanya huyo mtu ya kwamba yeye amekataza watu, yani moja kwa moja akaingiza shubha kwamba masalafi wamefunga siku ya Ijumaa na Mtume alikataza watu wasifunge sunna siku ya Ijumaa, kwa hiyo wale wamemkhalifu Mtume. Unaona? Ama sisi tumefunga Jumamosi. Wewe hujui kwamba kuna katazo la Jumamosi pia? Lipo katazo la Jumamosi, lakini pia nalo tulichukulia hivyo hivyo, mtu atakana afunge siku kabla yake au siku baada yake, au Jumamosi hiyo hiyo au Ijumaa ikaangukiana katika sita Shawwal.
Zile siku sita za Shawwal, ikawa ndani ya siku moja katika hizo kuna Ijumaa, inajuzu kufunga. Ndio maana mimi nikasema kuna baadhi ya watu kama Allah alivyosema, wa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao katika nyoyo zao wana upotevu, utelezi, fayattabi'una ma tashabaha minhu, wanafuata zile aya adila ambazo zina shubha, zinatatiza watu. Kwa nini? Ibtighaa alfitna wa ibtighaa ta'wili, kwa sababu ya kutafuta fitna na kutafuta kutaka kupindisha na kuwapoteza watu. Na ndio maana Mtume akasema akhwafu ma akhafu alaykum al-a'immat al-mudillin, hofu yangu ninyi umati wangu ni maimamu mashekhe wenye kupoteza wenzao. Sasa vipi leo tuambiwe eti masalafi wamefunga kimakosa, wamefunga siku ya Ijumaa na Mtume amekataza kufunga siku ya Ijumaa, hali ya kuwa hadithi yajielezea, mashehe wameelezea kadhia zilivyo. Kwa hiyo mimi nawaondoa shaka ndugu zangu Ahlus Sunnah wal Jamaa as-salafiyun, as-salafiyin, kwamba walichokifanya ni jambo ambalo liko sawa wala halina ubaya wote, na huyo ambaye kwamba anatangaza batili hiyo kwa kiki zake, tunamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala dua aweze kumuongoza, amuongoze arudi katika haki. Naktafi bihadha alqadr, sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa jazakum.